Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake, lakini pia namtakia rehma nyingi sana kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ukiutazama ule ndio mlima Uhud, ule ndio mlima Uhud wote ule, kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ukisikia ile vita ya Uhud ndio ilipiganiwa katika maeneo haya. Na huku juu huku, huu mlima tuliopanda, mlima mdogo, Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna masahaba aliwaweka huku. Historia inatuambia walikuwa takriban kama 50 ndo walikuwa huku juu, wakaambiwa nyie kazi yenu kaeni huku, sisi tupo kule, nitakapowapa bishara ya ushindi manake nyie ndo mtashuka. Baada ya kushuka sasa ndo tutakuwa tumefanya nini? Tumemaliza mapambano yetu. Wakati Mtume anaendelea kupambana kule na tayari wameshashinda, wameshawapiga makafiri. Sasa makafiri wamekufa pale, kuna vitu vilikuwa vile, zile silaha, ngawira na nini, masahaba wakaviona kule, wakajua vita imefanya nini? Vita imekwisha. Kwa maana sasa walipoamini kuwa vita imekwisha, wakasema ah, ngoja tushuke bwana, tukaanze kuokota nini? Tukaanze kuokota ngawira, na ikiwezekana maana yake vita imefanya nini? Vita imekufa. Wakati huo kuna mtu mmoja anaitwa Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid wakati huo alikuwa ni kafir, alikuwa ni mshirikina, ni miongoni katika majemedali wakubwa wakati huo huyu bwana Khalid. Khalid akawaona wale masahaba wanashuka 50 huku, wanafanya nini? Wanashuka chini kukimbilia kule. Na ndiyo moja katika jambo ambalo inawezekana tunashindwa kufikia malengo na mafanikio kwa sababu ya kutokufata utaratibu. Utaratibu ni jambo la msingi sana katika vitu vya msingi sana. Hata kama utakuwa unajua jambo, basi kuna sehemu unatakiwa uwe sami'na wa atana, yani uwe msikivu. Wakati mwingine hata kama kuna mtu ukimtazama unaona ah, huyu mbona kama mimi na yeye hatufanani, lakini inawezekana yeye ndo kapewa jukumu pale. Na hii kwenye maisha yetu yanatokea sana. Kuna mtu unaweza kumdharau leo kwa kuwa ulimuona pale kama reception ndio customer care, anakupokea wewe, unaenda kuonana na mkubwa, unaona huyu mimi ataniambia nini wakati nasema na yule mkubwa. Mwisho wa siku yule mkubwa anakuja kutoka, alafu yule alokaa reception ndo anakuja kukaa pale. Sasa sijui ukienda pale unamtazama vipi? Kuna mtu alimtazama mtu kinyume nyume kwa sababu alishindwa kumtazama kimacho macho, anaona da, namuangaliaje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wanakhalifu amri yake. Waliposhuka tu kwenda chini kwenda kuokota, Khalid anawatani, yani Khalid anazunguka. Alipotani ule Khalid, kama kule kwenye habari zetu kule kuna mtu mmoja anaitwa Triple C kule, akitani ule anakuwa na habari kubwa, maana anapiga miguu yote yote. Sasa Khalid akasema hawa mimi nawaweka katikati. Alipowaweka katikati tu, manake mtume upo katikati na wale masahaba walioshuka wapo katikati, yani wakawa wamezungukwa. Kipigo chake kilikuwa ni cha hali ya juu sana. Mtume ukitazama hapa, historia inatuambia meno yalitoka kwa ajili ya hii, manake yani kipondo kilikuwa cha maana, kwa sababu unapigwa juu, unapigwa kila sehemu. Khalid anafanya masala hayo. Hawa masahaba walikosea kwa sababu walikhalifu amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, kwa hakika hii ndiyo historia katika Uislamu, na hapa ndiyo Uhud. Pale juu pale mnaona huu mlima huu, mlima huu wa Uhud huu, Mtume alikuja kuutembelea siku miongoni katika siku. Sababu kama hivi Jumamosi Mtume alikuwa anafanya nini? Alikuwa anakuja. Alipokuja Mtume alipanda. Wakati amepanda mlima huu ulikuwa unacheza, yani unatikisika, kwa maana unashindwa kuhimili miguu ya Mtume. Na Mtume alipopanda alipanda na Abu Bakar, alipanda na Umar, alipanda na Uthmani, na akasema hawa ni mashahidi. Yani Mtume alisema nimepanda mimi, lakini pia nimepanda na mashahidi. Na hawa masahaba watatu kwa maana Abubakar peke yake, lakini pia na mashahidi wawili ambaye ni Uthman pamoja na Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Na Mtume aliwabashiria moja kwa moja kwamba hawa ni watu wa peponi. Ndugu zanguni, huu mlima Uhud huu, siku ya Kiyama mimi na wewe utatutolea ushahidi. Na hapa tuliposimama, maana yake miguu yetu leo tayari imeshaandikwa peponi, kwa sababu mlima ule maana yake uko peponi.
Mwenyezi Mungu atujalie nasi tuingie peponi. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.